Mara nyingine ndani ya Top Level Tz, chama la wana, mimi ni Steven Ngovi. Sasa leo hii nimekutana na mwanamuziki wa Bongo Tanzania, namzungumzia Kidoti Baby, mwanamuziki ambaye ana mbwembwe nyingi sana kwenye Instagram na pia kwenye mitandao ya kijamii. Anafanya vizuri sana kutokana na vituko vyake ambavyo anavyoonyesha mara kwa mara. Twende tukapige naye story, ana vitu vingi sana vya kutueleza, ikiwa ni muda mrefu tumeona alikuwa kimya kwenye game yake, lakini sasa hivi tunaona kama anataka kurudi upya tena kwenye game ya muziki wa Bongo Flava, na pia ana story nyingi sana za kutupiga na sisi. Rumors nyingi sana zinaendelea kuhusu mwanadada huyu na mastaa wengi sana Bongo Tanzania kuhusu vile ambavyo ameiendesha mpaka kujulikana hapa. Kidoti Baby. Kidoti, inakuwaje?
Fresh tu.
Kwanza hongera kwa kupendeza.
Kawaida yangu.
Hii ni mara ya pili kufanya interview na wewe. Mara ya kwanza nakumbuka ilikuwa ni mwaka jana, lakini kwa time hii naona kama umenoga zaidi hivi, yani
Si unajua hata mguu unaanza kama mchicha kidogo kidogo. Yaani sasa hivi ndo kisikia Cardi B ni mwenyewe ndo hivi Cardi B, Cardi B, Beyonce, Beyonce, Minaj.
karibu wa Bongo.
Ah, of course, yeah.
Okay, Kidoti, mwaka jana tulivyokuja kuzungumzia ilikuwa ni kuhusu ngoma ambayo ulitoa wewe na Baba DIAMONDPLATNUMZ. Lakini for this time nimekuja kuongelea sasa, nimeona ukimya sana umepita, na almost one year umepita, sijaona kitu ambacho kile ambacho nikifanya kwenye game. Sasa maswali yanayojiuliza ni kitu gani ambacho kinakufanya wewe udelay kutoa ngoma?
Nasoma game linaendaje kwanza. Unajua unapotoa ngoma mfululizo kama mbili au tatu, alafu haijafika sehemu ambayo unayotaka, lazima kwanza utulie, uangalie game inaendaje, au wenzako wanafanya nini, then ukirudi plan B, kwa sababu A imekosekana, wewe umejipanga vizuri.
Kwa hiyo kwa siku za usoni Watanzania na mashabiki ambao wanakufuatilia Kidoti Baby, ulioonyesha kitu, wanataka kusikia kitu chengine kutoka kwako, unaweza ukawaambiaje?
Yaani mashabiki zangu mimi Kidoti Baby wakae mkao wa kula, maana sasa hivi kwanza nategemea kutoa nyimbo kama tatu hivi mfululizo, project kali za Bongo Flava zinatisha. Kwanza moja niko na Mesen Selekta, nyingine niko na Msaga Soul, nyingine nimefanya mwenyewe official, mwanzo mwisho, no collaboration.
Na kuna kipindi fulani hivi tulikuona kwa ulipost picha kwenye mtandao ya Instagram na uliweka status ukionyesha kama cover, kama kuna ngoma hivi inakuja, lakini ni muda unapita tunaona ile cover tu ipo tu kwenye mitandao, lakini hatuoni hicho kitu ambacho kinakuja ni kitu gani. Hiyo unaweza ukazungumziaje?
Hiyo ni kwa sababu ya pale unapoamua labda kufanya kitu alafu kukatokea kuna misunderstanding zimeingilia kati, inabidi ugairi kuiachia, ndio sababu. Lakini I mean this week naachia nyimbo, niko na Msaga Sumu, baba wa Uswahilini, mfalume.
Kwa hiyo bado unaendelea kupiga style yako ya muziki wa Singeli au utabadilisha style ile ambayo ulianza nayo? Sababu mwanzo tulikuona ulikuja na ngoma ya Bongo Flava, muda ulivyosogea tukaona umekuja kuchange, umekuja kuingia tena kwenye style ya Singeli. Uswahilini, ukajiita Malkia Uswahilini. Hii unatuambiaje style ambayo unakuja nayo sasa hivi?
Sasa hivi narudi na Bongo Flava. Kuingia kwenye Singeli sidhani kama ni tatizo kwa mashabiki zangu, kwa sababu wao wanataka burudani. Unajua kuna kipindi hapo nyuma Singeli ilikamata, Singeli yani ilikuwa imebamba. Nikasema sasa ili shabiki zangu wasiwe bored, nikawaburudisha na mbele kutam, nyuma kutam. Sasa hivi nakuja na ngoma na Msaga Sumu inaitwa Pepeta, afu after this natoa nyimbo na Meseni au ya kwangu mwenyewe official. Yani ngoma zipo za kutosha. Sasa hizi nimerudi kwa kasi ya 4G.
Unataka kuikimbia Singeli tena?
Sikimbii kwa sababu project tayari ninazo ambazo nimeshazitoa za Singeli. I mean nikiwa kwenye show naweza kuzimba zile zile, lakini nitakuwa natoa sasa hivi Bongo Flava. Nitadili na Bongo Flava.
Ya, na kwa issue ambayo inaendelea ni kutokana na muonekano wako, kuhusu muonekano na jina Kidoti Baby, lakini watu wengi wamekuwa wakifanisha, wakisikia Kidoti Baby wanajua ni Jokate. Kuhusu Kidoti wewe na Kidoti yule, labda kuna tofauti gani?
Kwangu mimi mtu hawezi kuniuliza hilo swali kwa sababu ninacho kidoti original, yani OG, alafu kikubwa kuliko cha kwake.
Kuliko cha mheshimiwa. Kwa hiyo ingekuwa for example, yani ingekuwa sina Kidoti usoni, swali hilo lingeniwia gumu kujibu, lakini kwa ajili ninacho nakuta mtu anashindwa kuniuliza. Yaani ile jina nitokea niko school primary. Unakuta labda mfano, yani mimi nilikuwa mtundu, kwanza darasani nilikuwa sky. Kwenye watoto wakorofi ndio mimi nilikuwa naongoza kundi. Mpaka mwalimu alikuwa anaitwa LY kwa sababu sipendi kuchana nywele. Kwa hiyo nikifanya kosa, yule fulani yuko wapi? Yule mwenye Kidoti. Kwa hiyo jina lile limeanzia kuanzia shule. Nilivyoingia kwenye Bongo Movie pia ikawa vile vile wananiita Kidoti. Yaani unajua kwenye Bongo Movie wanakuwa wanataja jina la halisi la kuzaliwa ala AKA ndio wakawa wanaandika Kidoti. Kwa hiyo nikaona kwa sababu nimeingia kwenye game la muziki, haina haja moja nitumie jina langu ni official linalojulikana.
Kwa shule kwa mkorofi sana.
Of course yes,
Unaruka sana ukuta.
ndio maana nikafeli. Mwalimu akinipendekeza tu ninaye.
Unaye yani hivyo. Kwa hiyo bwana kwa sita ni kwa unaona Kidoti anavyoongea hapa ni kwamba enzi hizo wakati anasoma alikuwa mtu fulani sana wa kuruka ukuta kwenda sehemu zetu za bata nini, kama unavyojua ni mwanadada mzuri. Kwa hiyo kipindi hicho maboya walikuwa wakipagawa kama wote kuhusu huyu mwanadada. Sasa Kidoti, mimi nataka kujua kitu kimoja. Kuna issue ambazo zilikuwa zikiendelea zamani kuhusu wewe na huyu si dansa zamani alikuwa Juma Lokole. Ameonekana kuna akaunti ambayo inaitwa Juma Lokole inakuwa kama inakuposti sana kwenye mtandao wa Instagram. Why Juma Lokole? Kuna issue gani hapo?
Kusupport tu kwa sababu akiona kazi nzuri lazima ashoboke. Halafu kipindi wakati akiwa kwenye mambo ya bendi bendi yale kukatika nini nini, fans wake sana tu kutunza pale 5,000 5,000 2,000 bukubuku fresh tu. Halafu watu waliokaa pembeni wakiangalia hivi wanaona kama Misimbazi dola, euro, pound, mixa naira, kumbe bukubuku tu zile unazichange nini kishikaji tu pale mradi mbele uonekane fresh.
Kwa wewe na Juma Lokole kuna vitu vingine ambavyo watu vijui viko chini ya kapeti ama inakuwaje hapa? Mbona kama hatuelewelewi?
Ni tunafahamiana kitambo, long time ago. Kwa hiyo kwa ajili nimeingia kwenye muziki nini, lazima ni support mchizi wake, mshikaji wake, mambo yaende sweet.
Lakini Juma Lokole ana uno lile. Ule unaizungumzaje ule uno ule?
Mwanangu huyo anakatika, mimi mwenyewe sioni ndani. Kinachonibeba tu kwa ajili mimi mwanamke, ila ana mauno, si mnamjua. Haina haja ya kujielezea. Anakatika tayari.
Kwa hiyo ni fundi Juma Lokole anakusifia Kidoti kwa wewe ni fundi wa kukatika mauno. Sasa na issue ambayo nyingine ni kwamba akaunti yako ya Instagram ambayo ilikuwa watu wengi wanaifahamu sana ilionekana kama imefungiwa hivi, yaani hatuioni, tumekuona umeanzisha akaunti nyingine. Unaweza kutueleza kuna kitu gani hapa?
Ile account bwana ilikuwa inasumbua. Huwa wakihaki najitahidi kuirudisha, kila wakihaki najitahidi kuirudisha. Sasa imekuwa kama ina mgogoro. Kwa Instagram wameamua wenyewe kuifuta, haipo, kwa sababu actually kwa mtu yeyote anajua account ikihakiwa, kama baadhi ya watu kwa na chat nao DM, unakuwa unaona jina limebadilishwa kwa jina lingine, yani badala ya Kidoti labda inaweza ikawa Nandy, Vanessa, Shilole au Snura, kitu kama hicho. Lakini sasa haijabadilishwa, ina maana imefutwa, yani haionekani kabisa, haipo. Hata kwa watu ambao walikuwa na chat nao DM nini nini, haipo.
Au kuna mtu ulikuwa na ugomvi naye akaamua kumfanyia figisu figisu ni mradi iwe hivyo ama vipi?
Ukiwa na mtu na ugomvi, Instagram hawezi kufuta, ile ni kampuni inamlinda kila mtu hivyo, isipokuwa kuna vigezo ambavyo nilitakiwa nivitoe na mimi nikashindwa, ambapo walitaka kama sijui niwe live sijui nini nini, yani kuna process ambazo mimi zimenisababisha nimeshindwa jinsi ya kuirudisha. Kwa hiyo yule ambaye tulikuwa tunakorofishana naye na mimi wote hatujapata ni empty.
Na pia ni mwanamuziki ambaye zamani inasemekana ulipita na mwanamuziki kama DIAMONDPLATNUMZ na Alikiba. Unaweza ukatueleza hapa kitu kidogo, labda katika hao wasanii wawili ni penzi lipi sana ambao unalijutia mpaka sasa hivi kuachana naye katika Alikiba na DIAMONDPLATNUMZ? Yupi ambaye unajutia sana kuachana naye, kuwa mbali katika mapenzi yake?
Alikiba,
Alikiba, kama unavyoona ufuatao Top Level TZ, Alikiba Kidoti Baby ndo anasema kuwa ni mwanamuziki ambaye alikuwa mpaka sasa hivi anajutia sana kuachana na Alikiba. Ni kwa nini unajutia, unalikumbuka penzi la Alikiba? Kuna kitu gani hapo unaweza ukatuweka wazi?
kwa sababu ni mtu fulani hivi msiri, yani ukifanya naye kitu sio mtu ile sijui mara picha picha mpige sijui ukumbusho sijui kitu gani, yani mtu fulani hivi anajielewa.
Unajua anaweza kawa anafanya mambo watu wakaona yule mstaarabu sio nini nini, lakini kimya kimya, tofauti na Diamond. Yaani waruwaru. Hiyo tu ndio sababu, lakini wote
Kwa hiyo Diamond Platnumz utakuwa ni mtu ambaye ukifanya naye jambo anaweza akalipayuka au ama unaweza ukatuweka sawa hapa, sijakuelewa elewa.
yaani si unaona hata baadhi ya wanawake, ushaona wanawake yani hata kama ni mitandaoni, tuseme wanawake wa mitandaoni au mastaa wakisema sio Alikiba sio hivi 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 hivi, sio sana tofauti na Diamond. Yani kila kitu Diamond, kwa nini yeye? Ina maana ndio style yake, alivyojibrand, yani ndio style yake. Makumbusho kumbusho ile ajabu ajabu ambayo sasa ndio baadaye yanakuwa yanakukosti. Lakini kakaangu huyo mwingine huyo kimya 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 kimya.
Kwa hiyo Alikiba kwenye mambo yetu Kidoti anasema kuwa yuko vizuri. Sasa mimi naweza kujiuliza kitu kimoja hapa. Alikiba sasa hivi hayuko na mpenzi wake na ni mwanamuziki ambaye huwa mapenzi yake yanakuwa hayana muda, yani hayachukui muda mrefu sana, anakuwa yanapotea, yanavunjika. Hii wewe unasema kwa penzi lako unalikumbuka sana. Sasa mimi nataka kukuuliza kitu fulani hivi. Ni kwa nini wewe unakumbuka uhusiano wa Alikiba na yeye anakuwa kwa mahusiano yake anakuwa hadumu, hata sasa hivi tumeona ameoa lakini tuone mke wake ameshasepa, hayupo kwenye ndoa. Wewe tuweke sawa hapa.
Alikiba ni mtu fulani hivi smart, kwanza hapendi mambo skendo skendo, elewa hilo. Kwa hiyo ukiwa mtu wa mambo mengi, yaani hiyo inakuwa tu ni sababu ya kuachana na yeye. Anapenda mtu fulani uwe cool. Cool, you know cool. Yeah.
Kwa hiyo wewe ulimwacha Alikiba au Alikiba alikuacha wewe?
Nilikuwa napita na salio. Salio. Salio.
Wewe uko hujabwaga moyo pale kwa Alikiba.
Wewe kama pacha mimi yako uniache. Usiniache, I don't care about that. I look.
Sasa hivi inavyosemekana iko wazi.
Ipo wazi, lakini tayari ni mume wa mtu.
Ni mume wa mtu, kwa hakika kuna tetesi za chini kwa chini, unaona kama bi mama sasa hivi hayupo tena.
Hiyo ni mume wa mtu, hatujaona mahali popote kwamba wameachana, talaka wametoleana, hatujaona. Ni mume wa mtu na mimi namheshimu sana. Ina maana huo ushenzi wote, upumbavu wote kwa tunaofanya zamani. Lakini tokea ameoa aka. Ila kwa ajili niliuliza swali mimi kujibu.
Kwa hiyo sasa hivi akikumbushia enzi, akitaka mkumbushie enzi, uko tayari kutengeneza mahusiano tena na Alikiba?
Hawezi kukubali. Kwa sababu anajua hata akikubali, mimi kupitia yeye dunia nzima itatambua. Nitamwekea ugoro alale fofofo. Afu na mrekodi baby.
Wewe tunasema kwa Diamond Platnumz. Kwa nini Diamond Platnumz unakuwa hautamani kabisa au haukumbuki mahusiano ya wewe na Diamond Platnumz haukumbuki? Kuna kitu gani hapa ambacho labda aliwahi kukufanyia Diamond Platnumz au alishakulianika penzi lako hadharani ama ni aje?
Mtu wa mademu wengi sana yule akawahi kukuumiza roho.
Lakini tunaona wadada wengi sana wanatamani kwenda, japokuwa anakuwa na mademu wengi, lakini wapo wengi ambao wanatamani kwenda kupata nafasi pale kwa Diamond Platnumz.
Wanafuata jina, sio kwamba wanampenda yeye. Domo kubwa lile kama nanili. Wanafuata domo lile. Wanafuata jina, umaarufu. Asikudanganye mtu babu. Hata mimi mwenyewe sasa hivi aniende Kidoti njoo mama, sijui na hilo fundi nitakataa. Hata kama niko Arusha napanda ndege faster tu natua Madale. Lakini najua pale natua kwa malengo, nikitoka hapo picha zangu kama 80.
Lakini hilo
Nzima tajua.
sasa Kidoti, tuseme ilo domo ndio unaliona sasa hivi, kipindi kile uko naye kwenye mahusiano ulikuwa haulioni ama vipi?
Unajua ukishaona mpunga pale katikati, hata mtu awe mbaya vipi, hauoni ubaya wake, unaona zile hela tu pale. Halo.
Alafu mtoto wewe tena TZ ukumbuke Kidoti Baby ni mtoto wa Kichaga. Kwa hiyo kama inavyojulikana kuwa watoto wa Kichaga huwa wanasema pesa mbele. Bwana hapa ni hela tu. Sasa Kidoti Diamond Platnumz sasa hivi yuko na Tanasha. Wewe Tanasha unaweza ukamzungumzia, je, ana kweli kuna mapenzi kati ya Tanasha na Diamond Platnumz ama unaweza kuniambia ni hiyo hela?
Of course mapenzi yapo. Unajua kwa Tanasha bwana, yeye kafuata umaarufu. Ushanielewa? Kwa hiyo kama kafuata umaarufu kwa kaka yetu, hata amkute na mwanamke hapo, haizi kuongea kitu. Ataongea tu ile ya juu kwa juu tu ile aonekane, lakini ana malengo yake kichwani.
Shanielewa mpaka hapo pointi yangu. Lakini usitaki kuniambia kafuata sijui mapenzi, sijui kitu gani, sijui nini nini, sijui imepanda imeshuka, sijui nini nini. Kama ingekuwa ni hivyo, kwani asitulie tu awe mama wa nyumbani? Achane habari za muziki, habari za mitandaoni, atulie kama mke wa Alikiba Amina. Mbona ingekuwa sweet, super sana. Lakini ile ana malengo yake, anatafuta umaarufu. Ushanielewa?
Ana nyimbo mpya Tanasha wake.
Najua namba
Wewe atakwambia kuwa Tanasha na wewe, unaweza kusema labda kuna vitu gani vimezidiana hapo. Tanasha kweli ana uzuri kumzidi Kidoti Baby?
uzuri kumzidi mimi hana. Sababu ya kwanza hiyo, mwanamke ni natako. Upo? Yaani English figure imesimama. Yeye la kwake ni baba. Yeye kwake yeye ni baba. Sifa hiyo ni ya kwanza. Ya pili, na mwanya. Unauona? Ya tatu, jicho. Na Kidoti kumbuka. Alafu pili, sijui ni tano, sijui ni nne. Twiga. Yaani sifa ya mwanamke urefu. Na ndio maana mamodo, mamisi wengi wanachagua watu warefu. Hiyo ni sifa kwa mwanamke. Ananifikia wapi mie? Chuchu saa 6, japokuwa nimevaa sweta, chuchu saa 6. Ananifikia wapi? Tutazidiana pointi hiyo. Kwa ajili ya na pesa, vipi pesa zangu mwenzangu za kuungaunga. Leo dagaa, kesho mlenda, kesho kutwa pilau, roast. Lakini mwenzangu yule ana hela zake. Sio zile za kivile, hana hela za kivile, ila hela zake za kubadilisha mboga. Lakini anazidi kwa hela tu. Uzuri anaingia hata robo.
Kwa Diamond pale atakuwa amefuata nini sasa kwa brother yetu? Maana tumeona amepita na kama Kidoti, amepita na akina Zari, akina Wema Sepetu. Sasa hivi yuko kwa Tanasha.
Kamwige Alikiba, kwa sababu Alikiba kaenda kuoa Kenya, na ndio kaenda kuona, kaona kama mademu wa Tanzania wanamchuna tu wako afutamani, na ndio kaamua kwenda kujipachika kule. Kamwige Alikiba.
Unaona, Kidoti Baby anasema kuwa Tanasha, Diamond Platnumz amemuiga Alikiba kwenda kwa Tanasha Baby. Mfuatiliaji wa Top Level TZ, huyu ni mwanamuziki wa Bongo Flava Kidoti Baby, mwanamuziki ambaye anakuwa na mbwembwe nyingi sana kwenye mitandao ya kijamii. Wengi ambao wanamfuatilia huwa wanajua vitu ambavyo huwa anavifanyaga katika ngoma zake. Ni mtu ambaye hata kwenye ngoma zake huwa ana mbwembwe nyingi sana. Katika Top Level TZ ilikuwa ni interview na mwanamuziki wa muziki wa Bongo Flava Kidoti Baby. Mimi ni Steven Ngovi, Ngovi the Don. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment, na kwenye Instagram tucheki hivyo hivyo kama Top Level TZ. I love you.